Unamwonaje? Hizo tuongee ukweli. Mnyama unamwonaje?
Mnyama ni timu ya kawaida, bado anajenga timu. Yeye anajenga timu, yani mimi nimempa miaka miwili mbele, ndo kidogo atakuja kunipa changamoto ya ubingwa.
Sio hivi sasa.
Kuanzia 2027 fulani hivi. Kuanzia 2020 kidogo atakuwa amerecover sasa, atakuwa kidogo na timu nzuri.
Yaani
Lakini sasa hivi anatia changamoto, lakini bado haniwezi.
Simba hii yenye Lionel Ateba, Lionel Christian Ateba.
Nikivuta picha, Simba ilikuwa ina Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Ilikuwa ina Saido Ntibazonkiza. Hao watu mbele kule kulikuwa hatari sana. Lakini nikivuta picha nilimpiga bao 5-1. Na ndo timu ambayo ilikuwa iko compact. Yaani timu ambayo ukimwambia Wydad Casablanca au Al Ahly anakuja kucheza na Simba ya kina Chama, ya kina Saido Ntibazonkiza, anahangaika. Lakini mimi niliingia nikapiga mkono pale pale pale, nikapiga mkono pap. Sasa hebu vuta picha Simba ile na Simba hii hapa. Ni kuna vijana tu machachari. Yaani timu kuna vijana machachari, lakini hawana mtu wa kufunga kwa namba 9 ambayo imesimama kama za kwangu mimi zile, hamna kitu.
Yaani Simba hii yenye Moussa Camara the Spider. Kwa hiyo
Kiasi wamejitahidi. Kwa unajua, kwa sisi wachambuzi na sisi mashabiki, kitu kizuri kikiona inabidi ukisifie. Actually Simba mwaka huu amejitahidi kupata kipa mzuri, na mimi namu appreciate. Na nilimu appreciate kwenye mechi ya dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ni mtu ambaye alikuwa yuko very spiritual, yani unamwona kweli kuna kitu anakihitaji na ni mpambanaji. Kwa kipa wamejitahidi wamepata, lakini kwa team whole team bado wana struggle kidogo. Kwa mshambuliaji namba 9 kidogo sasa hivi ndio amempata Ateba, na hata hivyo bado hajarecover vizuri. Lakini mimi ninachomuomba, kama ameanza kujiamini, tutakutana tarehe 19.
msemaji alisema ni pale Ateba kwenye kiwango chake, yani kwenye ile 100% sasa tunaizungumzia, yani Ateba hivi sasa ndo kwanza,
Yule msemaji, uje msemaji wa timu bwana, hata timu ikifungwa goli 7 atasema hapana, ile tumeteleza tu. Uje msemaji, hata timu ikiwa mbovu inabidi useme timu nzuri. Ndio siku zote. Na umemwona yule Ahmed Ally, yule kama ile timu ingekuwa iko vizuri kama ya kwangu, mimi na kama mashabiki wa Yanga tungehama kwenye huu mji.
Yani Ahmed Ally anavyozungumza
Yule Ahmed Ally mimi nakwambia angekuwa na timu compact kama ya Yanga, alafu yeye kila anapoenda anaenda kupata matokeo chanya, hapo hapo tungekimbia kwenye huu mji. Lakini unajua siku zote tajiri hajigambi. Kwa hiyo sisi Yanga sisi ni matajiri wa mpira tu.
mmeridhika,
Tusharizika, hatujigambi. Na ndio maana tumeridhika kwa sababu gani? Na ndio maana hata tukishinda goli moja tunaona hatujashinda. Kwa sababu yani tunalalamika, tusharizika, yani sisi tunataka goli kuanzia 3 kwenda mbele.
mnalalamika.
Hapo kidogo tunakuwa na shauku, tumepata goli 3 leo. Lakini si umeona wao wakishinda goli 3 watu wanavua paka mashati. Yaani mtu akifungwa goli 3 mtu anashangilia anavua hadi shati. Lakini sisi tumempiga 5, kuna mtu alovua shati pale siku ile. Kapigwa 5 pale Taifa. Hamna hata mtu alovua shati. Kwa hiyo tajiri hajigambi. Tajiri ya akipata hii milioni 100 hii benki na B2. Kwa hiyo milioni 100 hii hela chai tu. Anaona kitu cha kawaida inatosha tu kawaida. Ndio maana sisi tukishinda hatujigambi, hatupigi makelele.
Hivi Yanga ya msimu huu ambayo iko chini ya kocha Miguel Gamondi na Yanga ya msimu uliopita ambayo pia ilichukua ubingwa, kuna tofauti gani hapa ambayo kuna baadhi ya nyota wameongezeka, kuna ambao nyota wametoka? Tofauti ya Yanga ya msimu ule na msimu huu ni ipi?
Yanga ya Nabi ilikuwa ina roho mbaya ya saizi ya kati, medium. Yanga ya Nabi ilikuwa na roho mbaya ya medium. Ila hii Yanga ya Gamondi imekuwa na roho mbaya ya iliyozidi kiasi, imekuwa extremely roho mbaya. Yaani imekuwa roho mbaya extreme. Yaani kikosi kikianza na kile ambacho kimekaa benchi, mtu anaogopa. Tunatisha vibaya mno. Na tunatisha kwa sababu tuna watu kweli. Benchi lililokuwa kule ambao yani timu ambayo imeanza na timu ambayo ilikuwa benchi, kwa sababu wewe fikiria anaanza Aziz Ki, Chama yuko benchi. Wewe uogopi? Wewe uogopi? Anaanza Aziz Ki, Chama yuko benchi. Anaanza Mzize, Dube yuko benchi. Kwa hiyo Yanga ya mwaka huu imekuwa ina roho mbaya kuliko ile ya Nabi.
Na ndio maana matokeo yetu hayajapishana sana, kwa sababu kama nakumbuka ile kipindi cha Nabi, kipindi tumeenda klabu bingwa tukatolewa, tulivyorudi huku shirikisho ndo pale sasa tukawa tuna recover na tukawa tunapata matokeo magumu. Huku mtu anapasuka, mtu anapasuka. Na hata CAF wenyewe sasa hivi umeona jinsi wanavyoiangalia Yanga, wanaiangalia kwa jicho ambalo tofauti na jicho ambalo wanaangalia Simba.
Kwa nini?
Wameshaona kitu gani kipo kwa Yanga. Yanga sisi tume struggle karibia miaka 30 hatujaingia CAF Champions League. Kama unakumbuka miaka kama 30 au 28 fulani 25 hivi. Lakini tumekuja kuanza, tumeingia makundi, tumeingia robo finali. Lakini Simba yeye ni mzoefu sana, lakini bado anaonekana ni wa kawaida. Kwa hiyo tume improve, yani tumekaa muda mwingi, lakini tumeweza ku improve vitu mapema. Yani tumeanza tu stage ya kwanza, tumefika stage ya juu tofauti na wenzetu. Kwa CAF wenyewe wamekuwa hii Yanga hii baadaye inakuja kuwa timu ya kutisha. Na ndio maana hata sasa hivi mwaka jana tule kuna timu hazitaki kukutana na Yanga kwenye CAF Champions League.
Wanaogopa.
Wanaogopa. Wewe si umeona wamepita kimazabe mazabe. Mazabe mazabe ya nini eh? Mtu kapaka kapitisha mkono, yani chuma imeingia, watu wamesema nje. Tukatolewa. Lakini sasa safari hii hawawezi yani zile janja janja ambazo za kufanyaje fanyaje sijui Yanga nani. Sisi kwa sasa hivi sisi tupo tayari kwa timu yoyote. Yaani hiyo makundi tupo tayari kwa timu yoyote, na mimi naiomba CAF. Yaani moyoni mwangu naomba wanirudishie Ibenge. Ndio ninachokitaka. Nataka wanirudishie Ibenge aliyenitoa mwaka juzi, mwaka jana. Namtaka Ibenge anirudishie tena ili nije kulipiza kisasi changu. Yaani mimi nataka nilipize visasi vyote.
Ibenge au Rulani Mokwena?
Mokwena huyu hawezi kuja, hawezi kukubali kuletwa Yanga. Sasa hivi sipo nani wa idadi kule. Sikakimbia huku. Mimi huyu wa South hawezi kuomba, anajua bala lake. Mimi namtaka Al Ahly na Al Hilali ndo namtaka mimi. Mimi namtaka Ibenge kwa sababu Plateau tayari nishalipa kisasi wale nani wale Rivers nishalipa kisasi. Namtaka huyu sasa ambaye alinitoa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka juzi, mwaka jana. Namtaka huyu Ibenge huyu kwa sababu ndo nilikuwa kwenye shauku kubwa sana, alafu yeye akaja akakatisha malengo yangu. Mimi yule ndo ninayemtaka njiani, akanipeleka mimi shirikisho.
Njiani.
Mimi namtaka huyu Ibenge. Kwa mimi dua zangu hapa zote zipo kwa Ibenge kabisa.
Kwa Ibenge. Dua zako Mungu atazisikia.
Yes,
Bana mimi nikushukuru sana kufika hapa ofisini, nadhani ndio utakuwa mwanzo wa interview nyingi zaidi huko mbele.
kabisa. Na nimefurahi, nilikuwa sijawahi kufika, na nashukuru nimekuja Mpenja TV. Nawashukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Mwanamichezo huyo ni Ommy Junior. Nilikuwa hapa nimezungumza naye mambo mengi kweli kweli, lakini pia kubwa ametupa tofauti ya Yanga ile ya Nabi, lakini pia ya Gamondi msimu uliopita na msimu huu ina tofauti gani. Ameelezea hapo kwa vile ambavyo yeye anaelewa na mambo mengine kadha wa kadha kuhusiana na mechi zile za kimataifa kwenye ligi ya mabingwa ambayo Yanga imeshatinga kwenye hatua ya makundi. Inachosubiri ni kujua tu kwenye kundi atakwenda kucheza na nani. Mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Lugda Pablo. Hii ni Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Rhino Perfume. Rhino Perfume ni maduka ambayo yanauza manukato yanayonukia kweli kweli. Kama ukitaka kunukia, fika pale Kinondoni Studio, lakini pia Tabata Bima, utakutana na duka kubwa limeandikwa Mr Perfume.